Za asubuhi, ndugu waandishi wa habari. Wengi wenu nafikiri tunafahamiana, lakini wachache tu ndio ambao hatufahamiani. Labda kwa kuanzia tu, kuna kitu ambacho to take note kwa Tanzania. Hili pambano ni pambano la ubingwa la mkanda mkubwa sana ambao unagombaniwa duniani na mabondia wakubwa duniani. Kwa mfano, ukianza tangu enzi ya Muhammad Ali, kina Mike Tyson, Lennox Lewis, Floyd Mayweather, Manny Pacquiao na wengine wengi sana ambao siwezi kuwa mention. Mabondia hao wote walipata umaarufu mkubwa sana kwa kucheza ubingwa wa huu mkanda ambao unatambulika duniani, unaitwa ni mkanda wa WBC. Bondia yoyote ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana duniani amewahi kucheza huo mkanda wa WBC. Sasa basi, Tanzania na Afrika, hili ni pambano la pili la ubingwa wa WBC mkubwa kama huu kufanyika Afrika. Pambano la kwanza lilikuwa la Muhammad Ali na George Foreman ambalo lilifanyika enzi hizo DRC Congo, liliitwa Rumble in the Jungle. Sasa basi, Tanzania mara nyingi tumekuwa tukishuhudia mapambano mbalimbali yanafanyika, lakini yanakuwa hatukuweza kupata nafasi kupata ubingwa kama huu. Kwa hiyo katika zile barua ambazo nimewapa, kuna hii barua hapa ambayo inathibitisha kwamba The World Boxing Council WBC wameidhinisha hili pambano na wametoa kibali hili pambano kufanyika Tanzania. Sasa basi, kwa hisani na shukrani kubwa sana za Azam Media wametuwezesha kufanikisha hii shughuli yote na mpaka hapa tulipofikia taratibu zote zimekamilika. Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania imeshatoa kibali na wenyewe pia wameidhinisha hilo pambano baada ya kufanya mawasiliano na kujiridhisha kwamba hizi taratibu zote zimekamilika. Kwa hiyo basi, hili pambano hakuna kona kona. Hili pambano limenyoka. Pambano hili litamkutanisha bondia wa Tanzania Twaha Kiduku, atacheza na bondia Sirimongkong Iamthuam wa Thailand. Na kwa kifupi tu, mara nyingi kumekuwa kuna malalamiko ya hapa na pale kwamba Tanzania mabondia wanaokuja kutoka nje wanakuwa hawana viwango. Huyu bondia ambaye anacheza na Twaha Kiduku, yani ni bondia wa ukweli, yani ni bondia ambaye hakuna kona kona. Kama ukimzungumzia mabondia wanaotoka Asia, ukizungumza mabondia watatu ambao ni mabingwa wa ukweli wa dunia, basi Sirimongkong ni namba 2. Ukiacha Manny Pacquiao, anayefuatia ni yeye. Na sifa gani ambayo imetufanya tumlete huyu bondia Sirimongkong kuja kucheza hapa Tanzania na Twaha Kiduku? Sifa kubwa ni kwamba kumekuwa kuna maneno maneno na marumbano marumbano kati ya Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo. Kila mmoja anasema yeye ni zaidi kuliko zaidi ya mwenzie. Sasa basi, hili pambano, huyu bondia Sirimongkong aliwahi kumpiga bondia ambaye alikuja hapa Tanzania akacheza na Hassan Mwakinyo, Tinampay wa Philippines. Lile pambano la Tinampay na Hassan Mwakinyo lilikuwa lina ubishani, lilikuwa lina upinzani mkubwa sana, mpaka kuna wengine wakathubutu kusema kwamba Hassan Mwakinyo kabebwa. Sasa basi, huyu Sirimongkong alimpiga kiurahisi kabisa yule Tinampay ambaye aliyecheza na Hassan Mwakinyo. Sasa Twaha Kiduku ana sifa moja, huwa kila siku ananiambia mimi, promoter, niletee yule bondia ambaye wewe unamuona kwamba ni kikwazo, ili mimi nikimshinda yule kusiwe tena kuna maneno maneno. Kwa hiyo huyu bondia Sirimongkong ni mmoja kati ya mabondia bora sana, na kiukweli ni bora. Sasa sisi tulichofanya ni kumwandaa Twaha Kiduku. Mimi naamini Twaha Kiduku ni bondia namba 1 Tanzania, na sio Tanzania, Afrika. Sema hajapewa nafasi na hajawahi kupata nafasi kubwa kama hizi.
Kwa hiyo Golden Boy Promotions, sifa yetu mojawapo ni nini? Sifa yetu mojawapo ni kwamba hatuna ile tabia ya kusema kwamba tunataka sijui kumjengea bondia rekodi. No. Bondia anatakiwa akaprove yeye mwenyewe kwenye ring ana uwezo gani na ana uwezo wa kufanya nini. Kwa hiyo hili pambano kitanzania nafikiri ni pambano la kwanza kubwa kubwa kuliko yote ambayo yamewahi kufanyika katika ardhi ya Tanzania. Hiki ndio kitu ambacho nataka kuhakikishia na nyinyi wenyewe mtathibitisha. Kwa mfano mkitoka hapa mkienda ku Google bondia Sirimongkong mtamuona, mkienda kufanya kwenye YouTube mtamuona how big he is na ana uwezo kiasi gani. Kwa hiyo tumejitahidi kwa gharama zozote kuweza kufanikisha kumleta bondia hapa Tanzania aje kucheza, na tunatarajia kwamba atawasili Tanzania siku ya tarehe 24 mwezi wa 10. Taarifa zaidi tutawapa na tutajipanga twende tukampokee. Na pia kitu kingine ambacho nataka kuhakikishia kule kwao, kutokana na zile karantini za COVID-19 corona, taratibu zote wameshazikamilisha na yule bondia ameshapewa kibali na WBC wameshajiridhisha na wameshatoa kibali kwamba huyu bondia anakuja kwa sababu vigezo vyote vimekamilika na vimetimia. Kwa sababu